Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change. Here we go, here we go.
Hi sweethearts, karibuni tena kwenye channel yetu ya urembo, na leo nimewaletea hii style. Nataka nionyeshe namna ya kusuka hii nywele ambayo unaiona hapo guys. Hii nywele ni nyepesi sana, nyepesi nyepesi nyepesi, pia ina urefu ambao uko amazing. So naenda kuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho na pia kuwapa details zote za hii nywele. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa Lollipop kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 1 ya 900 na ina urefu wa inchi 18. Unaweza kuona ni ndefu, yani ni ndefu, urefu wake unavutia wapenzi, na pia texture yake iko vizuri kama ambavyo unaiona. Ina curls fulani hivi huko juu na huko chini pia kuna wimbi fulani hivi ambalo imetengenezwa kwa wimbi fulani hivi ambalo linavutia zaidi na ifanye iwe na mvuto zaidi. So msuko wa ndani, nimesuka nywele nje ya kamera but naonyesha namna ambayo nimesuka. Huko mbele nimesuka hivyo vinywele vidogo vidogo mpaka usawa wa sikio kama ambavyo unaona, kisha nikaunganisha mikia. Pia hapo katikati nimesuka tu dawa ya mbu wanaita, au nimesuka kwa duara, mfumo wa duara. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo ili kuepuka kujaza nywele hii sehemu ya nyuma, hasa kama unasuka hizi nywele ambazo ni nyembamba. So ndio maana nimeamua kusuka style hii au kusuka base, kuiweka hii style kama ambavyo unaiona. Hii inasaidia sana. So naanza kusuka huko nyuma na nitatumia sindano ya kawaida ya crochet. So kama umenunua nywele za Darling, I'm sure saizi utakuwa una sindano za crochet kama zote. So kwa sababu wanakupa nywele na pia wanakupa sindano, sometimes wanatoa zawadi mbalimbali, mafuta ya nywele na vitu vingine. So yeah. So nasuka tu kama kawaida, nywele inakuwa imekunjwa imekunjwa mara moja actually. So unaisuka kama ilivyo, haukati nywele wala haufanyi chochote. Unaichukua nywele unaisuka kama ilivyo na kuonyesha jinsi ninavyochukua, na nafunga tu fundo moja. Huna haja kufunga fundo mbili kwa sababu haivutiki wala haitelezi nywele, kwa hiyo inasukika vizuri kabisa. Kwa hiyo hakikisha hiyo sehemu ya nyuma usiweke, weka karibu karibu, lakini usiweke karibu karibu sana. Lakini sehemu ambayo pekee tunaweka nywele karibu karibu ni huku kuzunguka kichwa, yani huu mstari wa kwanza kabisa wa kuzunguka kichwa na hiyo sehemu ya mbele kabisa hiyo ya kwenye vinywele vidogo vidogo. Lakini hapo katikati huku kuanzia kisogoni huku kwenda mpaka kufika katikati kwenye hiyo mzunguko wa dawa ya mbu, tunasuka nywele tunaziachanisha. Tunaachanisha ili nywele guys haitakiwi ijae nyuma. Narudia tena hii sijui ni mara ngapi, lakini nywele haitakiwi ijae nyuma. Nywele inatakiwa ijae kuanzia katikati, kuanzia hapo sehemu ambayo nimeunganisha mikia ya hizo vinywele vidogo vidogo vya mbele, ndo nywele yako inatakiwa ijae maeneo hayo. Ni usawa wa sikio kutoka sikio, yani kipimo chake toka sikio moja kwenda sikio lingine, yani usawa huo ambao yani wanaita ni kama crown ya kichwa hiyo sehemu. So yeah. Kwa sehemu kuanzia mstari wa pili huko nyuma naachanisha nywele, naacha nafasi katikati ya nywele na nywele. Kwa hivyo nasuka kwa mtindo huo, naacha nafasi katikati ya nywele na nywele ili nyuma zisijae sana, zitakuja kujaa huko mbele. Na huku nyuma kabisa kwenye mstari wa kwanza na kuzunguka huku pembeni ya masikio nimeweka karibu karibu kwa sababu utakuwa una uwezo wa kubana katikati bila nywele kuonekana mapengo. Kwa hiyo ndio lengo ambalo tumelikusudia. Na kuna challenge unaposuka nywele ambazo ni nyembamba na nywele ambazo ni zina msuko ambao ni mnene. Nywele nyembamba kama hizi zinahitaji umakini sana katika kupangilia ndani, kwa sababu usipopangilia vizuri unakuta kuna mapengo yanaonekana, nywele zinaonekana zimepelea, lakini ukipangilia vizuri nywele inakaa vizuri. So ndicho ambacho tunakitafuta. So kama nilivyokuambia, hiyo mstari wa pili naacha nafasi kati ya nywele na nywele, kati ya nywele na nywele. Nikija mstari unaofuatia baada ya huu, nywele nitakuwa nasuka katikati ya, yani ngoja nitakuonyesha nitakavyofanya. Kama hapo chini hapo kuna katikati, yani kuna nywele, kuna nywele, katikati kuna nafasi. Kwa hiyo ile sehemu ambayo ina nafasi ndio naisukia unywele juu yake kwenye mstari unaofuata, ili ikianguka inafunika lile pengo la chini la mstari wa chini. Kwa kama hivyo, kama hiyo imefunika lile pengo la mstari wa chini. Kwa hiyo nimeendelea kufanya hivyo.
Kuziba mapengo kwa kuziba kati ya nywele na nywele na naweka nywele kwa mstari wa juu yake. Then huku mbeleni usuka kufuatisha mistari ilivyokaa, weka nywele karibu karibu, lakini acha kinafasi kidogo sana ili iwe na ule uhalisia kama mabutu, kama rasta za mabutu. Ndivyo ambavyo nimefanya, lakini unaijaza kimstari chote unakijaza rasta. Ndivyo ambavyo nimefanya, lakini hujazi yani zikarundikana mpaka zikawa kuna kuwa hakuna nafasi. Hapana, unaacha, unaona kama hapo ukiangalia vifungu vitatu unaona ndio vipo karibu karibu, lakini kuna kinafasi kwa mbali unakiona. Na hakikisha sehemu ya mbele kabisa ya mstari wako wa nywele, yani ya msuko wako wa nywele yako asilia, umeweka nywele, yani pamekuwa pamezibwa na rasta. Kwa kifundo cha rasta unapokifunga pawe pameziba kile kimstari cha mbele. Mimi mostly nikiwa nasuka mistari ya ndani naacha kabisa nywele kwa ajili ya vile vibaby hair, kulaza vibaby hair, kwa sababu obvious kila mtu nywele mbele zinakuwa fupi naturally. So hakikisha unatafuta vile vinywele vifupi kabisa ndio unaviachia kama vibaby hair. Msio mnasuka mpaka mnasuka vile vibaby hair vyenyewe kabisa, unakuta mtu kasuka yani uso umejivuta. Hiyo sio sahihi wapenzi. So mpaka hapo tumefikia mwisho, na I hope umejifunza kitu na umejua namna ya kupangilia. Unaweza kuona guys, hii nywele iko bomba, ni nzuri na wana rangi zote, wana rangi ya brown, kuna nyeusi, kuna kila rangi. Unaweza uka accessorize na kofia au scarf na uka accessorize na urembo wa aina yoyote, labda ukavaa hereni za ringi, uka jaribu kila unapotengeneza muonekano, kila unapoweka nywele, jaribu kuangalia vitu ambavyo vinaendea kama kofia, kama headscarf zile nyepesi nyepesi. Unajaribu ili kila siku uwe unakuwa mtu tofauti, unakuwa mpya. Na ndio maana sisi wanawake wa Kiafrika, yani nywele zetu ni tunasema tunazilalamika ni ngumu, lakini zinatupa nafasi ya kubadilika kadri ya siku zinavyoenda. Yani kila siku wewe unaonekana ni mtu mpya. Kwa hiyo thanks so much for watching and see you next time. Bye bye.